Mtume akawaambia yatimuna awwal sufuf, kwanza katika kupanga kwao safu wanatimiza hizi safu za kwanza kabla kwenda safu ya pili, wanaitimiza katika kupanga kwao safu. Alafu hawa malaika baada ya kutimiza kujaza ile safu ya kwanza kabla ya nyingine, wayatarasuna bisafi, na wanakuwa mutasawia, wanakuwa sawa sawa katika safu zao hawa malaika, inda rabbiha, mbele ya Mola wao. Je, malaika wanapanga safu? Ndiyo ndugu zangu Waislamu, katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina. Siku ambayo Roho Jibril atasimama mbele ya Allah na malaika wote saffan, wamepanga safu. Kwa malaika yasufun wanapanga safu ahbabi fillah. Sasa tuangalie hadithi za Bwana Mtume, vipi aliyotufundisha sisi kupanga safu na sisi leo tunapanga vipi kabla kuingia katika swala. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala alayhi salatu wassalam, sawu sufufakum fa inna taswiyata as-saffi min tamami as-salah. Sawu sufufakum, ekeni sawa safu zenu ziwe mutasawia, bimaana la yataqaddam ba'dukum an ba'd wa la yataakhar, asitangulie mmoja wenu kumtangulia mwenzake katika safu, bimaana katika miguu, katika mwili wake, katika kifua chake, katika tumbo lake. La yataqaddam, asimpite mwenzake, au yataakhar, au mguu wake ukawa nyuma katika kupanga safu, mguu ukatangulia au mbele ukawa nyuma. La, sawu sufufakum, ziwe sawa sawa. Ndio kazi ya imamu. Kabla kuanza aangalie vidole. Misikiti mingine watu wametolewa zile line, wanaweka vidole vyao ili iwe barabara, wawe sawa sawa, huyu asipeleke mbele wala asiregeshe. Sawu sufufa. Mtume akawapa ila, akawaambia kwa sababu gani waweke safu ziwe sawa sawa? Fa inna taswiyata sufufi, hakika katika kuwa sawa sawa safu zenu, min tamami swala, ni katika kukamilika kwa swala. Maana tamami swala ay kamaliha, ni katika kukamilika kwa swala. Swala haikamiliki mpaka safu ziwe sawa sawa. Min tamami swala, min husniha, katika uzuri na ubora, kupendeza kwa swala ni sawa sufufakum, ino safu zenu ziwe sawa sawa. Ndugu zangu, kila mmoja hapa amwangalie mwenzake kabla ya kuanza swala. Imamu hawezi kwenda safu zote 20 30. Kwa kila mmoja kabla ya kufunga swala amwangalie mwenzake, miguu yake imepita iko nyuma, wawe sawa sawa. Min tamami swala. Sasa nini ubaya wa kutoweka safu sawa sawa? Nini madhara? Katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yamsah manakibana qabla as-salah wa yaqul, Mtume alikuwa kabla kuanza swala anatupapasa mabega yetu, atupapasa kuangalia kama tuko sawa. Fi'lan, kuna wengine warefu, kuna wengine wafupi. Nini maana kutupapasa? Anaangalia vile mnaposimama, huno mkono wafaa uwe sawa sawa. Mkono ukiwa sawa sawa, wewe na mwenzako mkishikamana, ikiwa mabega yenu mna vimo sawa, haya mabega yatakuwa sawa. Na kama mmoja ni mrefu ni mfupi, mabega hamtakuwa sawa, lakini miili yenu na mikono yenu itashikana. Yamsah manakibana, akifanya hivyo Mtume Muhammad, kisha wayakula akisema istau istau, kuweni sawa sawa, wala tahtalifu, wala msikhtilafiane, wala msiwe tofauti. Na tija yake kufanya hivyo, fatakhtalifa qulubukum, mutakuwa na khilaf Hamtokuwa sawa, hamtokuwa na uwiano, hamtopendana katika nyoyo zenu. Kumbe kule kutoweka safu sawa yapelekea Waislamu kutopendana na kutokuwa kitu kimoja na kutokuwa katika safha moja. Istau, wekeni safu sawa, wala takhtalifu, msikhtilafiane katika safu, si katika fikra, si katika maoni, katika safu, katika swala. Mkikhilafiana fatakhtalifa qulubukum, nyoyo zenu zitakhtilafiana. Leo Waislamu wako wamekhilafiana katika furu, wamekhalifiana katika mambo ambayo yafaa wakae waongee tu, lakini wamekhalifiana mpaka kukufurishana. Imeanza kumbe katika safu zetu hatuna ihtimamu bisufuf. Hilo ni la kwanza. Mtume sallam katika kufundisha Waislamu kuweka safu aliwafundisha muda mrefu muda mrefu muda mrefu, sawu sufufakum istau. Siku moja hakuwaambia, akaja mbele akataka kupiga takbira, kada an yukabbir, hakuwaambia istau kwa sababu ashaambia miezi kadhaa, muda mrefu, akajua ishaingia katika system yao. Akawa karibu kupiga takbira, kabla ya takbira akiangalia hivi, raa rajul, akamwona bwana mmoja, sadru, kifua chake kimezidi, kifua kimezidi wenzake, yaani hawako sawa sawa. Mtume aligeuka akawaambia, ya ibadallah, enyi waja wa Allah, latusawunna sufufakum, wallahi mutaweka sawa safu zenu, au msipofanya hivyo la yukhalifanna Allahu qulubakum, au Mwenyezi Mungu atatia khilafu katika nyoyo zenu, hamtokuwa kitu kimoja. Mtume sallallahu katika fundisho lake. Katika hadithi nyingine, ubaya wa kutoweka safu sawa, Mtume atuambia man wasala saf, atakayeunga safu, atakayeweka sawa safu, wasalahu Allah, Allah yamuunga, bimaana katika fadhila zake Allah amemwinua fadhila zake, na katika rahma zake Allah yampa rahma, yamrehemu kwa kuweka safu sawa. Wa man qata'a saf, na atakayekata safu, hatakuwa na ihtimamu ya kuweka safu sawa sawa, qata'ahu Allah, Allah humkata, bimaana rahma zake hazimfikii na fadhila zake hazimfikii. Maisha yetu yakoje ndugu zangu? Maisha ni magumu, hali ni ngumu, fadhila hatuna, tuteseka. Kumbe ndugu zangu Waislamu, mambo madogo madogo kama haya safu tumeyapuuza. Kumalizia, kaifa halu muslimin, vipi hali za hawa wenye kuswali sasa? Ikiwa mwongozo ni kama huu, utaona watu subhanallah wanakuja katika safu, safu ya kwanza haijatimia, mtu anakwenda kuanza safu kipembeni, ima kutafuta pani au dirisha. Safu ya kwanza bado yeye anaanza kivyake, au wengine safu ya kwanza bado yeye anakimbilia upande mwingine. Katika mafundisho, safu ya kwanza ikijaa, safu ya pili yafaa ianze katikati na iende upande wa kulia, watu wajaze upande wa kulia kwanza, alafu wajaze upande wa kushoto. Lakini Waislamu wakoje? Hawana ihtimamu na hilo. Pili, ndugu zangu Waislamu, katika kusimama kwetu katika safu, tutasimama vipi? Mtu anasimama ameacha furujat. Mtume asema la tadharu furujat lishaitani, msiache mapengo ya shetani kupita katika swala zenu. Ndio maana mtu hajui raka ya kwanza isoma sura gani, wala imamu yuko raka ya gani. Imamu pengine yutaka kusimama mtu yakaa, au imamu ya ruku mtu mchanganyiko, kwa sababu tumeacha furujat, tumeacha mapengo ambayo shetani yapita yatuchezea katika ibada yetu ya swala. Kosa lingine, Waislamu wangapi ndugu zangu Waislamu wanachukua nafasi ambazo si sawa na miili yao? Anaanza kupanga safu, anapanua miguu yake sana, wakati akaenda kusujudu analeta miguu yake kadri ya mwili wake, anaacha furaji, anaacha. Wakati akija juu raka ya pili hawezi tena kurudi, anaweka mguu wake sawa, ameacha nafasi kubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, Angalia nyoyo zetu katika safu tulizoziacha zimejiita kwa safu. Wangapi watu anajaribu mtu amekuja ameweka safu ameacha pengo, mwenzake anajaribu kumfikia, mtu anaondosha mguu. Kama si msikiti misikiti mingine, mwenzake anamfuata yeye anaondosha mguu. Kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu? Swala haina mbora, ibada za Kiislamu hakuna mbora, si wa cheo, si wa rangi, si wa chochote. Ndugu zangu Waislamu, inna akramakum inda Allahi atqakum ahbabi fillah. Kwa hivyo hili ni kosa ambalo liko katika Waislamu. Tufanyeni bidii kabla imam hajaanza swala, ameghafilika, wewe mwenzako mwangalie, huyo amezidi kifua, Mtume akakemea. Je, sisi ahbabi fillah, tujaribu turekebishe mambo madogo madogo kama haya, yanapunguza ukamilifu wa swala zetu, yanapunguza thawabu ya swala zetu. Tusije kwenda kwa Allah siku ya Kiyama tukaona tumeswali miaka mingi, lakini swala zetu zina dosari. Kwa sababu gani? Kwa Mtume asema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile vile ambavyo mliona mimi nikiswali, kuanzia mwanzo wa safu. Ahbabi billah, leo safu zingine kuna mafuraji, watu wanaswali nje, wengine kumbe nafasi zipo, lakini watu nidhamu hawana. Ndugu zangu, kama inshallah tutakomea hapa. Tuomba Allah tujalie wenye kusikia na kufuata mema. Tuomba Allah atutolee zile tofauti na chuki na hikdi baina ya mioyo yetu, na tuwe watu ambao tunapendana. Ndugu zangu Waislamu, wale wote ambao wana dhiki za kimaisha, Allah awatengenee mambo yao. Wale ambao ni wagonjwa, ya Allah, kupita kwa cha kheri kama hichi, wape afya bora. Na wale ambao wana madeni, Allah walipe madeni yao. Wale ambao wana kila aina ya dhiki katika ulimwengu, ya Allah turahisishie mambo yetu fi dunya wal akhirah. Tuongoze vijana wetu na wanawake zetu na watoto wetu wa kike. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu alaihi subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ahsantu wa barakallahu.